Kwa kweli wapongeze KondoaTC, wengi katika hizi shule wanasuasua, lakini sisi tumejitahidi kwa kweli mpaka tumeshapata registration, tumeshaingiza watoto Novemba na watoto mpaka saizi wanafanya mitihani yao ya kawaida ya kawaida katika kidato mwisho wa mwaka. Kwa kweli niwapongeze sana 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 kwa hilo, mnastahili pongezi. Alafu niwapongeze sana kwa sababu hii shule nakumbuka mwanzo wake ulikuwa wa kizaazaa lakini tumeshinda. Ndio maana wataalamu tupo na viongozi wetu, tumeshinda kile kizaazaa. Shule imejengwa mahali pazuri na mandhari yote hayo madogo madogo tuliyoyaona, nitoe tu maelekezo kwamba ya nini yarekebishwe kama tulivyokubaliana kurekebisha, ili sasa shule iwe kama mchoro unavyosema na shule iwe na hali ya usafi na ubora. Kitu kingine ambacho tunatoa ushauri tukija, mapaa haya ni mengi, ili tuweze kugreenish hapa, kama mtafanya shule ipendeze, landscaping. Sasa tunakuja masuala ya mazingira, hamwezi mkawa mnanyeshea kwa hayo maji ya RUWASA au KODUWASA sijui, mtakuwa mna magharama makubwa sana ambayo halmashauri na shule mnaweza mkashindwa. Kwa hiyo hebu halmashauri muangalieni kwenye mapato yenu sasa. Je, tunaweza tukatengeneza reservoir tukavuna maji? Tukiweza kuvuna maji yatatusaidia mambo mawili. La kwanza, tutafanya greenish humu nje, lakini la pili, kule maabara mtakuwa na maji ambayo sio hard ya kufanyia testing. Otherwise mtakuwa yani mkifanya testing mtapenda kununua maji, mtabidi hata na wakati mwingine maji mnunue, kwa sababu haya maji ya chumvi yana react na yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukapata results ambazo sizo, wanafunzi wetu wakapata shida. Kwa hiyo naomba muangalie hilo eneo halmashauri. Nawashukuruni sana. Sisi ngoja tuende tena shule nyingine. Asanteni.